Nadhani tuna kampuni nyingi, kampuni za Watanzania tunazo nyingi, na changamoto iliyokuwepo ni kulikuwa hamna networking. Zamani ukizindua kampuni kama hii, huwaoni maproducer wakubwa kama tulioona leo, ukaona yeye anaanzisha kampuni yake, lakini ukiwa na kampuni moja na wote wakapeleka nguvu kule, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kuzalisha kazi nzuri.
Monster unahitajika na mzee Mwaipopo, mtafute mzee Mwaipopo Monster.
Sasa swala la kampuni za nje, nadhani uwekezaji Tanzania una sheria yake, na mpaka sasa hakuna mahali tumekutana na uvunjifu wa hiyo sheria. Kwa hiyo mimi nadhani kama wapo ambao wamepata na Watanzania, lakini wote wanaendesha majukumu yao kwa kuzingatia sheria za uwekezaji.
Double Kelly, Kelly muone hapa Kelly. Isa, Isa popote ulipo. Unaweza kufanya interview na mgeni rasmi yuko hapa juu, akafanya interview hapa.
Watanzania wafanye nini? Mimi nadhani ili kampuni za nje zisionekane ni changamoto kwamba sisi kufanya kazi nzuri, watakuwa redundant.
Isa popote ulipo. Global Global TV popote ulipo. Isa, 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 Isa.
Kama tukishikamana, tukiwa na ushirikiano, tukazalisha kazi nzuri, nina hakika kimbilio litakuwa ni kampuni za Kitanzania na si nyinginezo.
Isa kutoka Double O.
Kuna swala la nidhamu. Baadhi ya wadau wangu wakati wa production tumeambiwa pia leo wanakwaza. Sasa mimi niseme ukweli, tumeshawahi kuchukulia kampuni moja, walifanya kazi na mtu akaifanya ovyo ovyo, akaileta, tulimwambia akairudie kwa gharama zake. Sasa na kampuni tumewaambia, ukikutana na mtu ambaye umeingia naye makubaliano na akakusababishia hasara kwa makusudi, sisi tutakula naye sana. Na wananijua vizuri Mama Visolo ni mtu muungwana, mstaarabu, mwenye upendo. When it comes kwenye sheria, inakata pande zote mwanangu.
Mama, tunakuja hapo kwenye sheria. Tumeona kwenye bodi ya filamu ndio kama tunaweza kusema watu ambao wana control maadili kwenye kazi zote, kazi nyingi za sanaa. Tumeona lakini bado wasanii wetu wa ndani haya maadili bado wanakengeuka, na pengine mna jitihada zote za kuweza kudhibiti, ingawaje mmekuwa mkidili zaidi na wasanii wakubwa, tumeona mkiwafuatilia zaidi hao na kuwachukulia sheria. Je, kuna njia nyingine ya kudhibiti hata hao wadogo pengine ambao nao wanafanya filamu lakini bado hawajasajiliwa? Kuna njia gani ambayo mmejipanga kutatua matatizo kama haya?
Nakushukuru. Bodi ya filamu imeendelea kufanya jitihada mbalimbali. Tumeshaendesha warsha za kuwajengea uwezo wadau wetu katika mikoa mbalimbali, Arusha, Shinyanga, Mwanza, Mtwara, Musoma, Songwe na maeneo mengine mengi. Dhamira yetu kwanza, wajitambue, wajue kuja kwenye industry unataka kufanya kitu gani. Swala la maadili kwanza linatakiwa kuanza katika ngazi ya familia. Kama mzazi anashindwa kumkanya mtoto wake, sisi tutamsaidia kumkanyia. Lakini ni vizuri wazazi wasikimbie majukumu yao, watusaidie kuwarekebisha vijana wetu, kwa sababu kwa kuwaachia tunawaangamiza. Lakini umesema kwamba kuna kazi hazina maadili. I don't know, sijui, lakini nachotaka kusema kwamba tunaweka madaraja, tunaweka umri. Kazi gani, maudhui gani yanapaswa kuonwa na mtoto, maudhui gani yanapaswa kuonwa na mtu mzima, na kuzingatia kwa Watanzania. Ukiona kazi imeandikwa umri wa miaka 18, usimruhusu mwanao. Lakini na wauzaji aliyeko dukani kama ni DVD, usimuuzie mtoto ambaye yuko chini ya umri huo. Lakini kuna filamu, mimi nasema kinachojenga characters ni story. Sasa kwa mfano story yangu kama inataka kumportray character ambaye anapaswa kuwa na nguo fupi, story, story, underline story. Sina sababu ya kumzuia kutumia, lakini isikithiri, isiwe na ajenda ya ziada. Lakini kazi hiyo tukiona ikiwa ina mwelekeo huo, tutaweka umri wa miaka 18 na kuendelea, au 16, inategemea na ujumbe wenyewe. Lakini pia tukiona imezidi, tutaweka kwenye ule muda wanaita muda wa usiku, baada ya saa 6. Wewe jimwage unavyotaka, lakini usivuke sana. Lakini
Mwezi Oktoba tuliona bodi ya filamu walimuita mwigizaji maarufu zaidi hapa Tanzania Wema Sepetu na kutoa tamko lao kwamba of course kuzungumza kwamba wamefungiwa, wasijihusishi na masuala yoyote yale kwa mambo ya filamu mpaka mtakapokuja kutoa tamko rasmi baadaye. Lakini tumeona Wema Sepetu licha ya tamko hilo tayari kwenye ukurasa zake za mitandao ya kijamii akipromoti filamu yake mpya ya Dadi na anaposti hii. Pengine nyie kwenu mlidiscuss au mlijadili kwamba hivi vitu aendelee kuvifanya lakini kimya kimya, au kuna kipi?
Zaidi cha ziada kwa upande wake.
Kwanza ni kweli tumemfungia kwa muda usiojulikana na bado tumemfungia. Na bado tumemfungia kwa muda usiojulikana. Lakini pia tumesema tunafuatilia mwenendo wake. Ni kweli tunaendelea kufuatilia mwenendo wake, na hata baada ya kikao chetu na kumfungia tumeshakutana naye katika hiyo hatua za kufuatilia. Kuna assignment tumempa. Assignment hiyo tunataka aifanye ndani ya miezi 6, kwa sababu Wema Sepetu tunamhitaji kwenye industry. Tunamhitaji kwenye industry. Tusichokihitaji ni yale maadili yake maovu. Lakini yeye kama actress, yeye kama mdau wa sekta ya filamu ana mchango chanya katika sekta ya filamu, isipokuwa kwenye maadili ndio hatukubaliani naye. Kwa hiyo tumempa task ambayo tumempa TOR ya vitu ambavyo tunataka avifanye ndani ya miezi 6. Kwa kuwa tunamhitaji kwenye industry, tunataka aibadilishe taswira yake kwa vitendo. Aibadilishe taswira yake kwa vitendo, Watanzania waone amebadilika, ndio tutamfungulia. Sasa baada ya miezi 6 tunatarajia tutapata feedback. Na hiyo feedback kwa bahati mbaya sana ana wajibu wa kila siku iendayo kwa Mungu kutuandikia, na sio yeye peke yake. Hiyo task tunampa ataifanya, ataiandika, na tutakuwa na watu wanaorekodi kujiridhisha amefanya. Na tukijiridhisha kwamba kweli amejitambua na amerudi kwenye mstari, basi tutakaa tena na tutaona maamuzi gani tutachukua. Lakini tumezungumzia kazi zake ambazo zilikuwepo na zinaendelea. Kazi za zamani zilikuwa ni mikataba tofauti na ilikuwa tayari inaendelea kwenda. Tumemfungia baada ya kutenda kosa. Ni kama ambavyo mtoto una mtoto ameanza kutembea, kwa bahati mbaya amejijea, huwezi kumrudisha tumboni.